Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwa niaba ya wenzangu wote, tukushukuru sana kwa hotuba yako nzuri na maelekezo mengi ambayo umeyatoa. Na baada ya uzinduzi wa kongani hii, sisi tukuahidi, sisi kama wakuu wa mikoa na wenzetu wanaotusaidia kazi, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na viongozi na wadau wengine, tutaitumia vizuri sana kongani ya Ihemi iliyozinduliwa na kongani ya hapa ya Mbarali kuleta mabadiliko makubwa. Na baada ya kutathmini na kuelewa matarajio ya kongani hii, changamoto zilizopo ambazo zingine ziko ndani ya uwezo wetu na zingine tumekupa wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutafanya yale kwa uwezo tunaotakiwa kuleta mabadiliko hayo, lakini hili la mahusiano kati ya sekta binafsi na sisi serikali tumeanza kulifanyia kazi, na ndio maana kumekuwa na mafanikio ya kongani hizi zote kuzinduliwa. Ni ushirikiano mzuri wa viongozi wa serikali pamoja na watu wa SAGCOT. Kwa hiyo tukuhakikishie kwamba tutaendelea kuwa na ushirikiano mzuri zaidi kati ya sekta binafsi na serikali. Lakini hili la upungufu wa wagani, tunaomba pamoja kwamba umetupa changamoto ya sisi kubainisha na kufanya sensa na kuweka vipaumbele vya hao wagani, bado tatizo hili ni kubwa, ni la kitaifa. Sisi kuwasilisha tu sio shida, na ndio maana tumesema kwa mfano mkoa wa Mbeya wako wawili watu wa horticulture, lakini pia maafisa ugani ni upungufu 863, na naamini wakuu wa mikoa hata leo ukitaka watakupatia. Basi libeba hilo, tutakapowasilisha lifanyiwe kazi kwa haraka zaidi. Baada ya kusema kwa kweli sitaki kufuta hotuba yako, ni kukushukuru kwamba tutatekeleza yale ambayo we mwenyewe umeyasema na mwenyekiti wa kamati ya wabunge wameyasema, sisi tutafanyia kazi. Na kushukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana.